Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Anakufa goli 2 kwa bila ugenini Al Masry bwana, fanya vibaya GB 64.
Hatujafanya vibaya, ile ni home advantage kwa Al Masry, kacheza nyumbani kwake, katufunga goli 2-0. Kama yeye kaweza kutufunga goli 2-0, sisi tunashindwaje kumfunga zaidi ya goli 2? Sawa. Kwa hiyo kwa mwana Simba yoyote asiyekuwa na imani, hebu ajaribu kunigusa mimi, nitampunguzia imani. Hii mechi tunafuzu. Yaani wasio na wasiwasi wote.
Bado na imani mwamba?
Yaani nina imani tena kubwa zaidi. Yaani na kubwa, yaani wale ndio wameenda kuchochea moto. Yaani ni sawa sawa na moto unawaka alafu unaupitishia upepo. Au moto unawaka alafu unaenda kuongezea mafuta taa au petroli. Ndio kitakachoenda kutokea kwa Benjamin Mkapa. Simba tulishafungwa goli 4 kama unakumbuka. Msimu wa 21 22 tulifungwa goli 4 na nani? Na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs alikuja kufa chuma ngapi pale? Sasa iwe goli 2. Yaani mwana Simba yote, angalia aina ya mpira tuliocheza na timu yako. Kipindi cha kwanza ball possession wale watu nashangaa kwanza wamepoa 51 na point 3. Sawa? Simba 48 na point 7. Umeelewa? Lakini kila kitu tumwazidi, shuti on target tumwazidi, idadi ya mashuti yote yaliyopigwa langoni sisi tumepiga mashuti mengi kuliko wao. Yaani kila kitu wao wametuzidi kwenye foul tu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kama nyumbani kwake alikuwa anakaa nyuma. Hapa akija Benjamin Mkapa atacheza mpira wa aina gani? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa yani kwa kikosi tulichokuwa nacho. Yaani ninaamini what I believe tunakwenda nusu finali msimu huu. Yaani msimu huu tunavuka.
Ni tofauti na wengi walivyokuwa wanategemea kwamba Simba anaweza akapoteza kwa goli 2. Wengine walitegemea sare, ikawa ndivyo sivyo. Nadhani shida ya Simba ilikuwa ni maeneo gani katika mchezo huu?
Shida ya Simba katika matumizi ya nafasi. Nafasi zimetengenezwa nyingi, lakini matumizi ya nafasi ndio kitu kikubwa kilichoigharimu nini? Kilichoigharimu timu. Alafu na kingine vile vile home advantage, wale wamepewa home advantage. Kwa mfano hata ukiangalia penalti ile ya Ateba, refa hata kwenda kwenye VAR amekataa. Alafu kikubwa wachezaji wetu wanatakiwa, ile ni penalti. Wachezaji wetu wanatakiwa wajifunze jinsi gani ya kumshinikiza mwamuzi aende kwenye VAR. Hebu angalia lile tukio limetokea. Angalia idadi ya wachezaji wa Simba waliokuwa wanamfuata nani mwamuzi. Alafu angalia wao walivyofunga lile goli. Wakati refari amekataa lile goli. Angalia idadi ya wachezaji wao waliokwenda. Timu nzima wamemfuata mwamuzi, wamemshinikiza na kweli akasubiria maamuzi ya VAR. Lakini la kwetu hata yani kusikiliza hajasikiliza, wala hakutaka kwenda wala kusikiliza. Ameendelea kuchezesha mpira na wachezaji wetu wakaendelea kucheza. Lakini kikubwa litakuwa watu wajikusanye wamfuate refari. Wagome hata dakika moja yani. Kwa sababu hakuna tatizo lolote. Goma hata dakika moja, dakika mbili. Lakini wachezaji wetu katika swala hili bado wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha jinsi gani ya kwenda kumharasi nani mwamuzi ili kwenda kusikiliza maamuzi ya watu wanaoendesha nini, wanaoendesha VAR. Lakini kikubwa yani kwa mtu wa mpira yoyote akiangalia mpira waliocheza Simba na nafasi tulizotengeneza na the way tulivyokuwa tunawasumbua, alafu tuko nyumbani kwao, Simba inafuzu
100%.
100% Simba tunafuzu. Na ndio maana wale umewaona uwanja uligeuka msikiti, walitulia wale. Walipopata kile kigoli cha pili ndio walishangilia. Lakini wao wenyewe wanajua kabisa kwamba shughuli itakayokuja kuwakuta, kwa sababu mechi ni saa 9 saa 10. Umeelewa? Mimi naamini kabisa tunafuzu. Yaani mwana Simba aliyopungukiwa na imani, umeelewa bwana, aniguse mimi aongeze imani yake. Lakini mimi nina imani mechi tunafuzu. Yaani kikubwa watu tujitokeze kwa wingi, tiketi zikitangazwa kuuzwa tununue. Yaani uwanja unatakiwa ujae. Sold out inatakiwa siku 2 au 3 kabla. Uwanja ule umejaa watu wa Mwanza, mikoa yote, Morogoro, Dodoma, wapi, Tabora, Singida, sehemu zote tukusanyike uwanja wa Taifa. Lile ni tanuri la moto, kuni zake ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na viongozi wawe na game plan nzuri kuelekea kwenye hii mechi. Lakini hii mechi mimi nina uhakika tunafuzu na tusipo,
Kuna watu wamekata tamaa, lakini
ndio hii namwambia kama mtu amepungukiwa na imani anatakiwa aniguse mimi, anisikilize mimi naongea nini, nitamuongezea imani. Imani ni kubwa kwamba Simba tunaenda kufuzu. Mwarabu kufungwa goli 3 goli 4 pale ni vitu vya kawaida. Kafungwa Jesaula pale goli 3. Tunashindwaje kuwafunga goli 3? Mimi nina imani kabisa tunaenda tunafuzu.
pengine pengo la Che Malone Fondoh limeonekana GB 64.
Somehow pengo la Che Malone Fondoh somehow limefanya nini? Limeonekana kidogo eh. Yaani limeonekana kweli kwa sababu hata aina ya mipira iliyokuwa inapigwa zile counter attack, Che Malone ana speed. Karabu kidogo anaonekana kama ana kauzito fulani. Hilo mimi silipingi. Pengo la Che Malone Fondoh limeonekana. Karabu atakuwa mzuri, sawa eh? Na Abdulrazak Hamza akicheza pamoja kama timu inashambulia muda wote. Kwa mfano kama hawa jamaa watakuja kufanya nini? Watakuja sawa kwa Mkapa hapa wakiwa wana defense. Hapo kidogo ndo naweza kaleta unafuu. Lakini kwa mechi za away Pengo leo limeonekana kwa sababu ile mipira iliyopigwa wale walikuwa wanatumia pasi ndefu. Walianza na pasi fupi, ikaonekana kwamba tumewamudu katikati. Bado wakashindwa kushindana na sisi kwa kutumia mipira ya pasi fupi. Wakaanza kupiga pasi ndefu. Kwa hiyo pengo la Shemaloni limefanya limeonekana kweli.
Performance ya
Lionel Ateba ameonekana leo kwenye kama kulikuwa na wasiwasi ukapara au utulivu ulikuwa mdogo, ni kama alionekana alikuwa na uwezo wa kufanya kitu. Kiwango cha Ateba umekionaje leo kwenye mchezo huu dhidi ya Al Masry?
Hata uzito kiwango leo kilikuwa kiko cha chini sana. Hata uzito, kwa sababu kuna mipira ambayo alikuwa anapewa aweze kutani hapo hapo na aweze kupiga, bado Ateba alikuwa mzito. Tofauti na Mukwala. Mukwala ni mwepesi, hata alivyoingia umeona uwai ukapatikana, akapiga cross moja ile ambayo sawa, tulienda tukakosa nafasi ya wazi kabisa. Kwa hiyo bado Ateba ana uzito fulani, yani amekuwa mzito sasa hivi, yani amekuwa mzito kwenye maamuzi, amekuwa na mzito hata uzito wa mwili, yani physically na mentally vile vile bado Ateba anaonekana amekuwa mzito sasa hivi.
Ukimtizama Charles Ahoua ambaye wana Simba walikuwa wanaangalia mpira wanasema kuna utoto fulani bado anao. Mechi za daraja hili ni mechi za kufanya vitu vitokee. Kwako ulimuona Ahoua, unaweza kusema nini kwa jicho lako la mpira?
Hapana, yule ni kijana mdogo, bado tusimtoe mchezoni, ni kijana mdogo, experience ndio ilikuwa inamsababisha au kama aonekane hana maamuzi aliyokuwa nini, aliyokuwa ya haraka, yani quickly. Umeelewa bwana? Lakini mimi ninachoamini kabisa kila muda unavyozidi kuendelea Jean Charles Ahoua anakuwa vizuri. Timu ya Simba leo, yani bahati tu ya kupachika nini, ya kupachika nini, ya kupachika magoli nyavuni ndio kilichokosekana, lakini mimi ninaamini kabisa Jean Charles Ahoua si ndio huyo huyo aliotupa matokeo ya pointi 3 na nani na wale SS Faction. Kikubwa ni bahati tu, yani haikuwa ya kwetu, lakini sio kwamba tumsingizie nani Jean Charles Ahoua. Bado kimaamuzi alikuwa yuko vizuri.
Bwana, nafasi ya golikipa Musa Kamara, goli la kwanza mpira umedunda kunyavu. Goli la pili inaonekana mpira ulimgonga ukamfuata mtu ukawa goli ambao mwamuzi alisema offside mara ya kwanza. Unafikiri kutoka kwenye majeraha mpaka kwenye kikosi cha kwanza labda inawezekana kupata ile match fitness yake ya kawaida?
Hilo unaweza ukasema kweli kama alikuwa hayupo vizuri kwenye game fitness kwa sababu amekaa nje muda mrefu, lakini kikubwa ule mpira wa kwanza, goli la kwanza huwezi ukamlaumu kwa sababu ule mpira ulidunda. Sawa, mpira wote unapodunda unakuwa unaongeza kasi. Kwa hiyo ndio maana ndio sababu iliyopelekea mpaka ashindwe, kwa sababu timing yake alikuwa amesha dive, ameufuata mpira akiwa chini, ule mpira ukadunda ukaja juu, ndo akaugusa kidogo, mpira ukafanya ukaingia golini. Na goli la pili sio kama ulimgonga, ule mpira aliupunch. Sasa alivyoupunch ndo bahati mbaya ukaenda kwenye miguu ya nani? Kwenye miguu ya mchezaji wa yule Mnigeria, kwenye miguu ya mchezaji wa nini? Wa nani? Wa Al Masry, ukamgonga ndo ukaingia nini? Ukaingia golini. Lakini ukiangalia magoli yote ni magoli ya kimpira, ni vitu vya kawaida. Mimi naamini kabisa tutakuja kusawazisha makosa yetu. Mwalimu ameangalia, benchi la ufundi lote limeangalia makosa madogo madogo kwa siku hizi 6 7 zilizokuwepo, wanaweza watarekebisha, especially pale mbele. Sawa, mimi naamini kabisa tutakuja tutapata nini? Magoli. Kikubwa wanatakiwa i defense. Sawa, kama kuna makosa madogo madogo mwalimu arekebishe, wale Al Masry wasije wakapata goli hapo. Kwa sababu wakipata goli tayari wataongeza nini? Wataongeza road. Sasa road ikiwa kubwa, mlima ukiwa mrefu, tutashindwa kuupanda. Lakini kikubwa dakika 45 za kwanza inatakiwa tunaenda mapumziko, eza tuwe tume level scoreboard 2-2, tuende tukatafutane kipindi cha pili. Au dakika 20 za kwanza tuwe tayari tushapata goli moja ili tupe nguvu katika kutafuta nini? Magoli yalobaki. Lakini mimi nina uhakika kabisa hapa ameshakufa AS Vita, wameshakufa timu nyingi hapa zishakufa. Umeelewa bwana? Simba alishakufa Nkana hapa, alishatutangulia 2, akaja hapa akatutangulia tena goli, lakini mwisho wa siku Simba tunaenda tunafanya nini? Tuna level scoreboard ikawa 2-1, tukapata na goli la ngapi? Goli la 3. Mimi naamini Simba kwa Mkapa mbele ya mashabiki zake tutakuwa bora zaidi kama wao walivyokuwa bora na kupata magoli mawili kwao, na sisi hapa mimi nina uhakika magoli mawili yanapatikana na kuendelea.
Nataka umetaja rekodi nzuri za Simba akiwa Dar es Salaam, lakini Simba pia na rekodi mbaya Dar es Salaam. Yudi Songo aliondoa Simba hapa, Jwaneng Galaxy, Raja Casablanca aliacha maafa hapa. Jeuri, kiburi, kujiamini, ujivuni wa kusema Simba anakwenda kufanya maajabu. Umeona nini kwenye Simba ya leo ambayo imepigwa 2-2?
Ukiangalia ile Simba ya Udisongo, kwanza tulikuwa na dharau kwa sababu tayari tulishatoa sare away. Simba hakuna mechi ambayo yani ameshafungwa ugenini, alafu akaja hapa kuna kitu anahitaji idadi fulani ya magoli alafu akayakosa. Umeelewa? Mechi ambayo Simba amefungwa Hapo akaja hapa akakosa idadi ya magoli, ni mechi na Kaizer Chiefs, na tulikosa goli moja tu, na kwa sababu ya matumizi ya nafasi vile vile Mugalu alikosa nafasi nyingi na John Bocco alikosa nafasi nyingi. Tulifungwa goli 4 hapa, tukaja tukashinda goli ngapi? Goli 3. Lakini goli 2, goli moja Simba uwezo ukamtoa kirahisi. Mechi na Raja Casablanca ile ilikuwa ni ya makundi, na ile mechi uongozi wetu walikuwa hauko katika nini? Slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na ndio maana tulipoteza mechi. Lakini kwa Simba hii utawala umetulia, benchi la ufundi liko vizuri, lina game plan nzuri, hata wachezaji, aina ya wachezaji tuliokuwa nao vile vile ni wachezaji wazuri. Kibu Dennis, kuna Mpanzu, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya nini? Wa kuifungua defense ya aina yoyote ya timu yoyote. Kwa sababu mimi naamini Mwarabu atakuja kukaa nyuma. Sasa kama klabu Constantine alikuja akakaa nyuma, alikuwa anahitaji apate angalau sare tu ili aweze kwenda yeye, lakini akaja akachezea chuma ngapi? Chuma mbili. Mimi nina uhakika Simba hata kama Mwarabu atakuja kukaa nyuma, kwa sababu hata leo walikuwa wamebakisha idadi kubwa sana, namba kubwa sana ya wachezaji walikuwa wanakaa nyuma, wakawa wanashambulia kwa kutumia counter attack. Sasa yuko nyumbani kwake alikuwa anakaa nyuma, akija hapa Benjamin Mkapa ataenda kufanyaje? Tafsiri yake hata wakikaa nyuma bado Simba tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya nini? Ya kuwafungua. Alafu pili, hata kama watakaa nyuma, lazima watasababisha faulo nyingi nje ya 18, na vile vile watasababisha penati vile vile zitakuwa zitafani zitapatikana, kwa sababu kama ile Ateba ile ni penati kabisa, dhahiri shairi ile ni penati. Kwa hiyo ile kama kwa sababu ile wako kwao walipata home advantage, lakini wakija kwetu na sisi tutapata home advantage. Kwa hiyo mimi naamini kabisa matumizi ya VAR yatatumika vizuri na zitapatikana hizo penati, na vile vile hata magoli tutafanya nini, yatapatikana.
Imeonekana kama leo Elie Mpanzu alikuwa na spidi kuliko wenzake, alikuwa yuko haraka kwenye matukio kuliko wenzake wanavyomfuata. Kwa namna ambavyo unamuona Elie Mpanzu na mchezo unaofuata dhidi ya Al Masry hapa Dar es Salaam, unasema nini kwa kiwango chake, namna ambavyo umekiona leo?
Ndio maana siku zote wanawaambiaga, sawa, wanawaambiaga especially hawa watu wa upande wa pili, usijaribu kumfananisha Mpanzu na nani? Na Nkangalombo, ni vitu viwili tofauti, yani ni quite different. Na wewe wenyewe leo mfano umeuona wamecheza na Tabora, Nkangalombo kaingia, hamna kitu chochote alichokionyesha. Lakini Elia Mpanzu, kwanza Nkangalombo ni mzito, lakini Elia Mpanzu ana spidi. Hakuna watu wenye spidi kama Waarabu, lakini leo Waarabu wameshindwa kabisa kumkaba nani? Elia Mpanzu. Kikubwa ni matumizi ya nafasi kwa zile nafasi alizokuwa anazitengeneza, na vile vile hatukuwa na bahati tu ya mpira kuingia nini? Kuingia nyavuni, lakini kwa spidi Elia Mpanzu hapa Dar es Salaam itaongezeka mara mbili ya pale alikuwa ugenini. Sasa akiwa nyumbani hivi itakuwaje? Kwa hiyo mimi naamini Waarabu watakuja kulala na viatu.
Bana, mashabiki wa Yanga wameanza kutamba kwa mitandaoni, wanasema kwa Simba hii kama haina Max Nzengeli na Pacome haiwezi kuvuka hatua inayofuata kwa sababu hawana wachezaji wenye uzoefu wa kwenda hatua ya fainali kama ambavyo wanavyo wao. Wewe unaweza kusema nini GB 64?
Kwanza ungewauliza wao walikuwa na huyo Max Nzengeli, walikuwa na Pacome, wameweza kwenda robo finali?
Hawajaweza.
Mtu wa Simba sasa ndo alitakiwa aongee. Kama una Elia Mpanzu, kama una Kibu Dennis, kama una Ateba, kama una Jean Charles Ahoua, hauwezi. Kama una Pimpin Kamara, hauwezi ukaenda robo finali. Ndio kitu nilichokiongea mimi. Yanga haiwezi kwenda robo finali kwa sababu hawana Mpanzu, hawana Kibu Dennis, hawana Jean Charles Ahoua, unaendaje? Hauna Ateba, hauna Mukwala, unaendaje robo finali? Na kweli hawakwenda. Sasa wao sisi kwenda nusu finali, mimi na uhakika tunakwenda kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao, mimi naamini goli mbili ni goli chache sana kwa Simba. Ni goli chache sana.
Bwana GB 64, kizuri ni kwamba CAF imeufungua uwanja wa Benjamin Mkapa na wanasimba mnatumia kama silaha ya maangamizi mnapokuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hebu zungumza na wanasimba kuelekea tarehe 9 ambao mnahitaji kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso ndogo kuwa silaha yenu kwenda hatua ya nusu finali.
Mimi naamini kabisa kama wana Simba watanisikiliza, tutanunua tiketi vizuri, tukaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini kabisa Simba wanaenda kutupa kitu. Simba wanakwenda kutuingiza hatua ya nusu finali. Na hiyo tunamwahidi kabisa, hata mama tunamwahidi, yani awe na imani kabisa na Simba yake na andae ndege ya kurudi tena Misri kwenda kucheza hatua ya nusu finali na Zamalek. Mimi naamini kabisa Simba tunakwenda. Kikubwa tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi zetu, tununue jezi zetu, tuvae jezi nyekundu na nyeupe. Yaani uwanja wote uwe jezi nyekundu na nyeupe. Lile ni tanuri la moto. Sasa tanuri linahitaji kuni. Kuni ni kelele za mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wake. Wote tujae uwanjani, tupige kelele, tuwahamasishe wachezaji wetu. Kama wameweza kucheza kwa kiwango kile wakiwa away, kwenye kelele za wale mabwana, mashabiki wa Simba walikuwa hata 50 hawafiki. Wao wako zaidi ya 10,000. Alafu wamecheza kwa kiwango kile. Vipi tukijazana uwanja wa Benjamin Mkapa?
Nini kitakachotokea? Tutawapa morali ya aina gani? Kwa hiyo ili kuongeza morali ya wachezaji wetu inatakiwa tuongeze namba ya mchezaji wa 12. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuondokane na dhana za kusema kwamba Simba tayari tumeshatoka. Nimesema aliyepungukiwa na imani basi aniguse mimi, imani itaongezeka. Mimi naamini kabisa Simba inakwenda robo finali, nusu finali. Na Simba isipokwenda nusu finali, mimi inawezekana ikawa mwisho wa kuacha kuongea masuala ya mpira kwenye media. Nitabakia kuwa mshabiki na mwanachama wa Simba, lakini na uhakika Simba anakwenda. Asipokwenda mimi naachana kabisa na habari ya kufanya nini, ya kuongea mpira kwenye media. Lakini Simba tunakwenda robo nusu finali.
Bwana, la mwisho kwako GB, ukipata nafasi kwa kikosi ulivyokiona cha Simba, unaamini kunatakiwa kuwa na mabadiliko yote kuelekea mchezo unaofuata? Labda kuna mtu aanze, kuna mtu aende kwenye mbao?
Pale kwenye nafasi ya Ateba anatakiwa aanze Mukwala. Yaani Mukwala pale anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aanze. Au kama mwalimu akishindwa kuamini mastreka wake wote, basi Kibu Denis acheze kama nini? Kama force number 9, winga kulia acheze Chasambi, winga kushoto acheze Mpanzu. Chasambi ana uwezo kama wa design ya Mpanzu. Wote wana spidi. Mimi nadhani tunaenda kupata kitu kikubwa kama Kibu atacheza ndani pale. Alafu Chasambi atatokea pembeni, alafu Mpanzu atatokea wapi? Atatokea upande wa nini? Upande wa kulia. Lakini kikubwa kama atataka kumtumia Mukwala, basi Kibu Denis atoke upande wa kulia, kushoto atokee nani? Mpanzu. Basi namba 9 pale anatakiwa aanze Mukwala. Baadaye Ateba atakuja atafanya nini? Ataingia. Au akishindwa kabisa basi achezeshe double striker Mukwala pamoja na nani? Na Ateba. Umeelewa eh? Mukwala na Ateba wacheze pale, mmoja awe kama nini? Awe kama second striker, kulia Kibu, kushoto acheze nani? Acheze Mpanzu. Alafu hapa nyuma yao hapa acheze Fabrice Ngoma, Jinchaz au aweze aje aingie kipindi cha pili.
Kama Simba itatoka hatua robo finali?
Mimi ninaacha kabisa kuongea masuala ya mpira, nitapumzika msimu mzima uliobaki. Nitapumzika, nitaangalia huko mwakani. Tena ni option nitaangalia, lakini nitasimama kabisa masuala ya kuongea mpira kama Simba asipoenda nusu finali kwa kushindwa kuwafunga wale Al Masry zaidi ya goli 2.
Bwana, shukrani sana kwa dakika zako ulizotupatia ndugu yangu.
Asante sana. Kikubwa mashabiki wa Simba jitokeze kwa wingi, tununue tiketi, tuujaze uwanja. Twende tukaongeze joto. Tutapokuwa wengi joto litakuwa kali. Na viongozi wetu wawe na game plan nzuri, sawa ya kwenda kuipambania timu yetu. Mimi naamini kabisa. Na wachezaji watoe good commitment, na mwalimu awe mwepesi kutoa kufanya sabu kama mchezaji anamuona dakika 15 au 20 za kwanza, asisite kumtoa kama akiona ametoka mchezoni. Hicho ndio kikubwa kitakachopelekea Simba kufuzu.